Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Mahakama ya Juu inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu uchaguzi mkuu wa urais wa tarehe 9 mwezi uliopita, uamuzi ambao utatoa mustakabali wa kisiasa wa wahusika na kuarifu mkondo wa siasa za humu nchini. Kwa Raila Odinga na rais mteule, roho ipo mkononi wakisubiri uamuzi huo. Mwanahabari Jeff Kirui na tathmini ya athari ya kisiasa ya uamuzi wa mahakama kuu kwa hatma ya kisiasa nchini na kwa wahusika wakuu katika uchaguzi wa urais.
Kwa vyovyote vile, uamuzi wa mahakama ya juu utakavyokuwa utaathiri wapinzani wakuu Rais mteule William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Iwapo mahakama itahalalisha uchaguzi huo kwa kufutilia mbali ombi la Raila Odinga kupinga kutangazwa kwa Ruto kuwa mshindi, shughuli ya kuandaa hafla ya kumwapisha Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua itaanza rasmi. Uapisho kwa mujibu wa katiba unafaa kufanyika tarehe 13 mwezi huu wa Septemba.
When you look at the assumption of office of the president law, it requires that particular event to take place in the capital city, meaning Nairobi shall be the venue, and it ought to be a public place whereby Kenyans shall have the opportunity to witness the event. The other thing is that that particular day shall be declared a public holiday. And that particular event must run between 10 a.m. and 2 p.m.
Hata hivyo, mahakama ikiafikia kufutilia mbali uchaguzi wenyewe na kuamuru marudio ya uchaguzi ni afueni kwa Raila Odinga ambaye atapata nafasi nyingine ya kujieleza kwa Wakenya, ikizingatiwa kuwa uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka huu huenda ndio ulikuwa wake wa mwisho. Kwa sasa Raila ana umri wa miaka 77.
He may not have the same vigor, the same energy to run 5 years to come again as a presidential candidate. I think he is in a status or a stage whereby his supporters are getting wary of him.
Kwa Ruto itakuwa kibarua kingine kigumu kurejea kampeni, haswa wakati ambapo amekuwa akilalama kuwa baadhi ya wakuu serikalini wamekula njama kumkandamiza kisiasa. Kwa mujibu wa sheria, iwapo mahakama ya juu itafutilia mbali uchaguzi wa urais, tume ya uchaguzi IEBC inapaswa kuandaa marudio kwa muda usiozidi siku 60. Hali ambayo itaibua mtafaruku zaidi ikizingatiwa tofauti iliyopo ndani ya tume huru ya uchaguzi IEBC. Kwa upande mmoja ni mwenyekiti Wafula Chebukati, makamishna Boya Molu na Profesa Abdi Guliye pamoja na afisa mkuu mtendaji Hussein Marjan ambao wanatetea matokeo ya urais, na upande mwingine naibu mwenyekiti Juliana Cherera, makamishna Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit ambao walipinga matokeo ya urais. Ruto kwa upande wake amepigia upatu jinsi tume ya IEBC haswa mwenyekiti Wafula Chebukati alivyoendesha uchaguzi huo. Kwa kinara wa Azimio Raila Odinga, tofauti kati ya makamishna wa IEBC ni dhihirisho kuwa uchaguzi haukuwa huru na wa haki.
If there is one hero of this election, it is one Wafula Chebukati. The posting of the election results on a public portal was a game changer. It made all the difference. He opened the servers from day one.
Ukweli iko wapi? Where is the truth? Between the two groups of commissioners, somewhere there's a truth. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth.
Hoja kinzani za wahusika hao kwenye uchaguzi wa urais ndilo suala ambalo huenda likaibuka iwapo mahakama itaamuru uchaguzi urudiwe. Ukosefu wa imani kwa tume ya uchaguzi IEBC kuandaa uchaguzi huru na wa haki ikiwa hoja inayotazamiwa kufungua ukurasa mwingine wa mvutano ambao huenda ukarejea tena katika mahakama ya juu.
Their replacement is as complex as their removal, meaning we shall have to entertain them and live with them. And I think the best thing to do is for these 7 commissioners to even have a session together, iron out their differences, and in the interest of the country, agree to work for the betterment of our country in the event of an annulment.
Jeff Kirui, KTN News.
Na huku mabunge ya kaunti 47 humu nchini yakijiandaa kuapisha wawakilishi wadi na maspika wa mabunge, ni dhahiri